Biblia haijatuficha kitu kimoja kuhusiana na shetani. Shetani anazo nguvu. Shetani anazo akili, ana hekima na ana maarifa. Neno la Mungu limetuambia mara nyingi tusimpe nafasi atudanganye. Anatumia hila, hekima ya hila ambayo inakuja kutuharibu sisi watoto wa Mungu, inakuja kutuingiza katika matatizo. So, kama neno la Mungu limeshatuambia tusimpe nafasi shetani atudanganye, kwa sababu tunazijua njia zake. Shetani anazo njia zake za kukudidimiza. Na leo naomba nikwambie vitu hivi ambavyo ni vitatu, very simple, lakini ukiweza kuvimaster utamshinda shetani bila hata kufunga siku 100. Vitu hivyo vitatu ni kwamba anytime unapitia hali ya kukosa matumaini, unapitia hali ya kukosa furaha, unapitia hali ya imani yako kutiririka, unatakiwa ujue kwamba umeingia kwenye vita za kiroho. Na umeingia katika hizo vita za kiroho kwa sababu muujiza wako is just one step ahead of you. Ukiweza kusimama imara, kutetea imani yako, kutetea furaha yako na tumaini lako lisiondolewe, I'm telling you, utaona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Mungu anazo nguvu na anakupenda sana, ila ukiondoa hivyo vitu vitatu kwenye safari yako ya imani, utachelewa sana kuona muujiza wako. Hizo ni hila za shetani au njia zake ambazo anapenda sana kuzitumia kwa sisi watoto wa Mungu. Mara kinatokea kitu kinaugalifisha moyo wako, kitu ambacho kinakunyima amani, kinakunyima furaha, tayari you are weakened. Unajikuta huwezi kuomba, moyo wako umeumia. Let's say a friend amekusaliti, au umegundua kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa unadhani kinaenda hivi ila hakikwenda vile ulivyopanga. Vile moyo wako ulivyodidimia, ukakosa furaha, upo kwenye ulimwengu wa roho, unapigwa vita. Shetani anajua ukiondoa furaha, joy, joy, kwa Kiingereza wanasema joy, hauwezi ukaenda kuteka, hauwezi uenda kubeba vitu katika ufalme wa Mungu. With joy we are drawing from the wells of salvation. Bila kuwa na furaha ni ngumu sana kupokea kutoka kwa Mungu. Na furaha na matumaini ni kama mtu na twini wake. Ukikosa furaha, kifuatacho kwamba utakosa matumaini. Ukikosa matumaini, imani yako inaanza kutiririka. Utapokea vipi kwa Mungu? Na kati hivyo vitu vitatu ni receivers. Hivyo vitu vitatu ndo vibebeo, yani ndo kama mikono ambayo inapokelea muujiza wako. Usichukulie kawaida imani yako inavyopigwa vita. Usichukulie kawaida tumaini lako linavyo, yani linagaragazwa, yani kuna kitu kinakutokea kinamfanya Mungu awe nothing. Unaona kama Mungu hawezi. Hapo kinachowindwa ni tumaini lako. Yani situation, let's say unaumwa alafu unamwomba Mungu upone. Unaenda hospitali unapewa a very bad report kwamba hichi kitu kimekuwa kibaya kulivyo mwanzoni kilivyokuwa. Lile tumaini lako linavyosinyaa, ulimwengu wa roho unakupiga vita. Shetani na mawakala wake wanakupiga vita, wanakuondolea tumaini. Ukikosa tumaini, tayari imani yako ipo kwenye matatizo makubwa. Utapokea vipi bila imani? Utapokea vipi bila kumtumaini Mungu? Zaburi inasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote ambazo amekutendea. Daudi alikuwa anajitia nguvu kwa Bwana, aliijua siri hii, alikuwa analipambania tumaini lake lisiondolewe. Ukisikia mistari kama hiyo kwenye Biblia, nafsi yangu muhimidi Bwana, nafsi yangu kwa nini kuinama? Inuka msifu Bwana. Shetani anapiga vita tumaini lako. Wewe unaweza ukaona ili upokee kutoka kwa Mungu unahitaji kuwa na muda mrefu kwenye maombi. Ukiwa kwenye muda mrefu kwenye maombi, it's because unajenga stamina, capacity and power ya kuweza kusimama kwenye vipindi vigumu vya maisha bila kupoteza tumaini, bila kupoteza imani, bila kupoteza furaha. Kama umeingia kwenye level za kununa siku nzima, kukosa furaha, gubu kila wakati, upo mbali sana na muujiza wako. Hauwezi ukapokea kwa Mungu. Hiyo ni siri ambayo ninakupa, na ukiweza kuimaster itabadilisha maisha yako yote. Mungu anajali sana unamwonaje. Unaweza ukasali siku 30, just one day shetani akakuletea big disappointment ambayo ikauvunja vunja moyo wako.
Hauwezi ukapokea kwa Mungu na moyo uliovunjika vunjika, moyo ambao hauna tumaini, moyo ambao hauna furaha. Umenuna nyumbani, umenuna ofisini, kila muda huna amani. Kwa nini? Unapigwa vita kwenye ulimwengu wa roho. Na mara nyingi hizi vita za kukosa tumaini, furaha na imani, unapigwa hivi vita kwenye malango ya msimu wako mpya. Kuna kipindi kila wakati nikikaribia kupata kitu fulani, yani kila mtu, wazazi wangu, ndugu zangu watanigalifisha, nitafoka, nitakasirika. Lakini siku moja nikajiuliza, kwa nini kila nikikaribia kupata hichi kitu napitia hali ya kugalifishwa moyoni kwangu? Ndipo Roho Mtakatifu alianza kunipa hizi siri. Pigania joy yako, pigania tumaini lako. Sema yapo matumaini kwa mti uliokatwa, utachipuka tena. Jiambie yako matumaini kwa biashara yangu iliyodhorota, itainuka tena. Yapo matumaini kwa tumbo langu la uzazi, litakuja libebe mtoto wangu. Yapo matumaini kwa ndoa yangu. Yapo matumaini kwa huyu mtoto wangu ambaye ameshindikana. Mtoto wangu kila siku ni wa kuletwa nyumbani amelewa, anajichoma madawa ya kulevya. Yako matumaini kwa ajili yake, siwezi kumkatia tamaa. Another thing, katika kipindi ambacho Mungu anahitaji na anatarajia upambane, upigane, ni kipindi ambacho unapita kwenye dhiki kuu ya kukukosesha wewe kulala, dhiki kuu ya kukunyima matumaini, ya kukunyima furaha, ya kukunyima imani. Huo ndio muda ambao Mungu anataka upambane, uinuke, ufight. Mfikirie Paulo na Sila katikati ya gereza, wamefungwa kwanza. In fact, kabla ya hapo walikamatwa, wakapigwa, wakachapwa, then wakafungwa. Walijipa matumaini. Usiku ulivyofika, waliimba, walimsifu Mungu, wakamwomba Mungu. Kipindi ambacho walikuwa na haki ya kusema, Mungu, sisi mitume tunaonewa, mbona sisi tunagaragazwa huku? Mungu huko pamoja na sisi. Walijua Mungu hawezi kawaacha, Mungu yuko pamoja nao. Walikuwa wanalijua lile neno kwamba Mungu yuko pamoja nao, akilithibitisha neno lao kwa ishara na maajabu. Wakaanza kumwomba Mungu, wakaanza kumsifu Mungu na muujiza ukaja. Laiti kama kungekuwa na kipindi hicho Paulo na Sila wamepoteza tumaini, wamepoteza furaha yao, wamepoteza imani yao, lile andiko la Matendo ya Mitume 16 sasa hivi lisingekuwepo. Kusingekuwa na ule wimbo wa Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Mkumbuke Yesu Mwokozi wetu, na yeye amesha kupitia kipindi kama hiki. Kumbuka alivyokuwa Getsemani, alisemaje? Roho yangu ina huzuni, yani almost nataka kufa, najisikia vibaya, najisikia kukata tamaa. Ingekuwa ni sasa hivi tungesema alisema anajisikia kuchoka, ameishiwa power, lakini hakuruhusu hicho kipindi kimuondoe. Alienda akaomba, akapambana, akasali mpaka akajua kabisa naweza sasa kutoka hapa na kwenda msalabani na kushinda. Laiti kama pale Getsemani angepoteza tumaini lake, imani yake na furaha yake, kusinge kuwa na ukombozi dakika hii. Shetani akikushinda katika vitu vitatu, akikunyang'anya tumaini, akikunyang'anya furaha, akikunyang'anya imani yako, amesha kushinda. If you like, pray for 1 month. Kama unahitaji, funga siku 100. Hauwezi ukapokea kutoka kwa Mungu. Linda sana moyo wako kuliko kitu chochote, maana ndani yake zinatoka chemchem za uzima. Ndani ya moyo kuna tumaini, kuna furaha na kuna imani. Mtumaini Mungu. Katika hicho kitanda chako cha mauti ambacho umelala, msifu Mungu, mwambie Mungu unaweza kuniponya. In fact umeshaniponya, kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Sipotezi imani yangu, sipotezi tumaini langu, sipotezi furaha yangu. Nitafight na Mungu umeshanishindia. Muone Mungu akija kukuokoa katika hiyo hali unayopitia. Mfurahie, imba nyimbo za sifa, zinarudishaga tumaini lako. Muda wote mimi mwenyewe nikiwa down, I start to sing and praise God. Imani yangu itafufuka. Anza kumwambia Mungu unaweza. Kwa imani utaona matendo makuu ya Mungu. Tunamshinda shetani kwa neno. Neno hili nilokupa leo, ukiliweka kazini, utaanza kuona miujiza.
Usikubali, usikubali, usikubali furaha yako, tumaini lako na imani yako vikazimwa. Ukinyang'anywa hivyo vitu vitatu, umenyang'anywa mikono ya kupokea kutoka kwa Mungu. Amina. Hizi ni dakika 10 za kukutia moyo na kukupa faraja katika dhiki ambayo unapitia. Neno la Mungu linasema tuwafariji wengine kama yeye Baba yetu anavyotufariji. Until next time, shalom, shalom, shalom. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare video hii. Wote ambao wanahitaji kutiwa nguvu, wanahitaji neno la faraja, of course, na kujifunza habari za Mungu na ufalme wake, wakaribishe katika channel hii, wa subscribe, wa like na kushare ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Amen.